Wanasema mgeni njoo mwenyeji apone. Japokuwa mgeni aliyefika ni janga la korona, vijana wengi walitumia fursa hiyo kujitosa katika ubunifu mbalimbali. Tulishuhudia ujio wa ubunifu mwingi katika sekta ya teknolojia, kuanzia teknolojia iliyotukumbusha kuosha mikono yetu, kuvaa barakoa na kukaa umbali wa mita 1.5.
System under self-testing. Testing the chest interface devices 1.
Kisha kuwepo kwa vituo vilivyotengenezwa kutakatisha magwanda na vilevile vilivyotakasisha pesa zilizoongoza kwa msambao wa kasi kwa virusi vya korona, na kisha mashine zilizosaidia kunyunyuzia dawa vyumba na maeneo mbalimbali.
This is not a Kenyan problem. It's not just a global problem, it's a humanitarian problem. This one is to save lives.
Tukashuhudia pia teknolojia iliyowezesha matumizi ya mtungi mmoja wa hewa ya oksijeni kutumiwa na zaidi ya wagonjwa 6 wa COVID-19, ikizingatiwa kuwa maelfu ya wagonjwa wa COVID-19 huhitaji hewa ya oksijeni, wengi wakipoteza maisha yao wanapoikosa.
Hi, I've made this, I've got no use for it. Doctors, nurses, policy makers, county governments huko, what you call them, the ministers of health in the counties there. They should see this, they should say, hey, our hospital there, huko chini Kahithe, ipelekewe. Especially now that the COVID thing situation is worsening and we don't know where it will stop.
Nayo Wizara ya Habari, Teknolojia na Mawasiliano ikiongozwa na waziri wake Joe Mucheru ikadokeza kwamba ubunifu wa teknolojia hizi utaendelea kuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha kuwa tunapiga vita dhidi ya janga la korona.
There are some that were really just about information, letting people know, look, wash your hands, wear a mask, sanitize where you can't wash, and so on. And those gave people at least hope in knowing what is this enemy that we're dealing with. Because initially no one knows, so everybody was in their house locked up and nothing was going on. And when you don't have economic activity, it also has its own consequences. So providing that information was critical.
Waziri Mucheru aidha amesema kuwa ubunifu huu haujaleta ajira pekee, ila pia kupitia wizara yake na serikali kuu wamewezesha teknolojia hizi kutambulika sio tu humu nchini bali pia ulimwenguni.
As government, our role is to provide the enabling environment, also to provide visibility for those innovations. So we created, or I created an ICT advisory committee at the Communications Authority. There was a challenge that we created, like a hackathon at Konza, where many different innovations were posted so that we can give people the visibility. They can see this can be done. Some of them even came together and built bigger things. And so it's just ensuring that the environment works.
Robbie Omondi, K24, saa 1.